Mmeweka nini kwenye chakula? Mbona napoteza nguvu? Pendo, Pendo. Hichi chakula hakikuwa ni sawa. Ameniua Debora. Debora amefanikisha kuniua. Lete maji. Nilete maji Pendo. Pendo, nilete maji. Ita daktari. Ita daktari. Yeah. Oh, naishiwa nguvu. Pigia simu Baba Bili. Mwambie nakaribia kukata roho. Baba Bili. Pendo. Pigia Bili. Oh. Nimejichimbia kaburi langu. Bili, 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 umeniua mama yako. Bili, Bili. Bili nkifaa. Bili, huyu mwanamke wako atoka huku nyumbani kwa sababu yeye ndo amenitishia sana. Oh.
Ha? Huyo si mama mkwe analia? Kimempata nini jamani? Usikute yule chizi kaeka sumu, akaja akanisababishia kesi nikaja nikafungwa. Pendo, sina pesa, sina mapenzi, sina chochote. Nakujaje kufungwa? Hebu ngoja nikamtizame. Mama mkwe amepatwa na nini? Nini kinamliza namna hiyo? Yule mama alivyokuwa jeuri kweli ni wakulia namna hiyo? Lazima kuna kitu kitakuwa kimempata. Ah, jamani, huyu shemeji na yeye yuko wapi? Anamwachaje mama yake amemletea mtu hatari kama huyu mke wake? Kwa nini hakuangalia hata mke wa kumuoa? Imekuwaje? Huu muda anajiuliza maswali, mtu anaweza akawa amekufa huko. Wacha niende. Mama mkwe, umepatwa na nini? Mbona uko katika hali hiyo? Ni nini kimekukuta? Mbona nimepika vizuri tu, umekula. Na kwa nini sasa hivi unalalamika namna hiyo? Una shida gani? Unajisikiaje mama mkwe? Nikuletee maji ya kunywa ama unataka nikusaidie vipi mama mkwe? Eh? Sijawahi kukuona katika maisha yangu ukiwa namna hiyo. Una shida gani mama?
Ita daktari. Ita daktari. Ita daktari wa familia. Wameniweza. Wanataka kuniua. Pendo, ita daktari. Oh.
Yaani nimemjaribu kidogo tu, analia kama mbuzi. Ningeweka dawa yote, angelia kama kondoo ama ng'ombe. Eh? Ni dawa ya usingizi tu ya kumnyima nguvu, lakini anavyobweka anaogopa kufa. Kumbe anaiogopa dunia yake kwamba itamwondoa. Mama mkwe, mama mkwe, mama mkwe mwenye mdomo, mama mkwe anadharau, mama mkwe ajali mtu, hana utu. Sasa nimekuja mwali wake mpendwa kabisa. Mama mkwe, mimi ndio chaguo lako, chaguo la mtoto wako. Ha? Huna la kunifanya mama mkwe, ni mke halali wa mtoto wako. Ha? Mama mkwe wa kijana muuaji aliyekubali kutusambazia ukimwi wake bila kutuambia kwa makusudi madhima. Wacha nikuone.
Hii message niliyopokea inasema kwamba mama amezidiwa. Anazidiwaje wakati mama nimemwacha amekaa kwenye kochi anaangalia vipindi vyake kama kawaida? Amezidiwaje? Au Debora kashafanya ya kwake? Huyu Debora nikiendelea kumwacha pale nyumbani ataleta maangamizi na maafa zaidi. Bili akili inabidi ichekecheke. Eh? Huyu Debora sio mtu mzuri, anataka kuiteketeza familia yangu hivi tu. Anafikiri nitamwachia, anafikiri ameolewa. Mwanamke mjinga ha? Ni mwanaume mwerevu ndo dawa yake, na mimi ndo mwerevu wake. Nitamfunza adabu. Na huyu mama imekuwaje kaingia kwenye mitego ya Debora? Nini ambacho kimemfanya mpaka akaingia? Sasa amepataje ugonjwa? Unajua wakati mwingine mi najiuliza maswali bili nakosa majibu. Wacha nikanyage mafuta, niende na njia, nifike mapema. Huyu mamangu akifa, hii ni laana kwangu, na sitaki laana kwa mama.
We Debora, usinitafutie shida na mama mkwe. Naomba usinitafutie shida kabisa. Kama umeweka sumu, nenda ukajue namna gani ambavyo utamtibu yule mama mkwe, kwa sababu mimi sitaki kuingizwa katika kesi ambazo sijakuwepo. Napenda unanijua vizuri kabisa. Mimi sijawahi kuwa adui na mama mkwe, bali mama mkwe ni adui wangu mimi. Yeye ndo ambaye ananitafuta, lakini mimi huwa simtafuti. Siwezi kumzuru, siwezi kuua. Usinitafutie shida kabisa. Siko tayari kuweza kufungwa. Debora, hicho unachokitafuta utaishia gerezani. Nakwambia tena, utaishia gerezani. Na huyo Bili mwenyewe ambaye unamtamani na kutamani mali ambazo hazikuhusu, hautopata hata mali moja. Nakwambia tena, nenda kamponye mama mkwe. Daktari yuko njiani anakuja, mume wake anakuja na mtoto wake anakuja. Usipofukuzwa wewe ukaishia gerezani, sijui, ila nimeshakwambia wacha michezo michafu unayoicheza, itakufikisha sehemu ambayo ni mbaya. Ukimwi uliutafuta mwenyewe, usije ukamlaumu. Ha? Mbona umepaniki? Umepaniki mwenyewe, mama mkwe wako. Mama mkwe ambaye alikuwa anakufukuza, ulikuwa huna makazi mahali pa kukaa. Mama mkwe ambaye anakugeuza wewe ni house girl katika nyumba ambayo anaishi mume wako. Mume wako hata hana sauti ya kukutetea. Unasema mama mkwe. Mama mkwe yupi? Mama mkwe ambaye hana tabasamu kwa wakwe zake. Mama mkwe ambaye anakulisha vichwa vya dagaa. Mama mkwe hakupi chakula. Ni nyimbo gani ya mama mkwe unayoimba? Usinitishe. Niko tayari hata kukaa huko gerezani. Ukimwi niliutafutaje mwenyewe? Sio mimi tu naweza kupata ukimwi, hata wewe unaweza kupata ukimwi. Unamwamini mume wako eh? Bili aliniambukiza kwa makusudi, akijua kwamba Debora mimi sina ugonjwa huo. Ilikuwaje? Kwa nini eh? Mama yake alijua kwamba ana ukimwi, kwa nini hakukaa naye chini akampatia somo la kujikinga na kuwakinga na wengine? Anajua tu. Hivi nikuulize, unamlaumu nani kwa matatizo yako? Wewe unaona hayo unayoniambia yananihusu? Hata mara moja yanihusu. Mlipokutana na Bili sikuwepo mimi Pendo kuwa kama kiunganishi chenu. Kwa hiyo usinieleze matatizo yako. Ninachojua umemdhuru mama mkwe na ukatafute namna yule mama kupona. Akifa yule mama, gereza litakuhusu na sio mimi. Tena usiniingize katika ujinga wako. Narudia tena, naweza nikawa sina chochote, naweza nikawa sina mali, naweza nikawa sina pesa, lakini sio muuaji kama ulivyokuwa wewe. Kwa hiyo nakuomba mama mkwe arudi kama alivyokuwa. Mwache na ukorofi wake, ni nyumbani kwake. Pamekuchosha, beba kinyang'anyirika chako, kibegi chako, mshumaa, nenda nyumbani kwenu. Pakinichosha nami nitatafuta pa kwenda, lakini sio kumuua mama wa watu. Mbona umepaniki sana? Aliyekuambia nataka nimuue yule kikongwe nani? Nimuue yule kikongwe? Nimpeleke wapi? Nani anataka zambi ndogo ndogo? Sikiliza nikwambie, mpatie glasi ya maziwa fresh, kila kitu kitakuwa sawa. Alafu wakati mwingine uwe unafikiria kwa akili, sio unafikiria kwa miguu. Sitaki kumwona akiwa amekufa, nataka nikimwone akiwa ameteseka, tena kateseka kweli kweli, na sio yeye tu, hata huyo mtoto wake. Mwenyewe umetatarika mwenyewe. Hebu nitokee hapa, niache nijinywee juisi yangu vizuri. Sasa singeumwa ningekunywa wapi juisi? Unafikiria ningeujuaje utamu wa juisi anayokunywa baba mkwe na mama mkwe na mtoto wake? Mfanyakazi wa ndani, utafanya kazi sana. Unalipwa shingapi vile? Matusi.
Mama Bili amelishwa sumu. Amelishwa sumu na nani? Alikuwa anafanya nini? Aha. Tatizo huyu mke wangu anajitengenezea maadui kila mahali. Badala watu wakija nyumbani wakae wafurahi, ni kutengeneza maadui. Nani ambaye amempa sumu sasa? Tutajuaje? Wakati ana maadui kila kona. Kama alitoka wakampatia sumu, nitajuaje? Inabidi niende nyumbani na inabidi nimpigie Otto aende nyumbani haraka akaokoe maisha yake. Siko tayari kuona vifo sasa hivi. Akae. Mke wangu sijui nitamweleza vipi aweze kuelewa kwamba namna gani ya kuweza kuishi na watu. Angalia sasa, mbona mimi sijala hiyo sumu? Mbona sijawahi kulishwa sumu? Mbona hakuna mtu amewahi kufikiria kunizuru? Kwa sababu najua namna gani ya kuweza kuishi na watu. Watu unaishi nao nyumbani, wanakupikia chakula, hata kuwapatia kile chakula unachokula ni
Hawa sijui nina mkosi gani jamani, kutoka na kutoka naenda tu kumwona PDG Suruali inanikatikia barabarani, yaani imepasuka kunitia aibu tu, ili mradi nisiende. Nani huyo ananiekea kigundu jamani? Nuksi gani hizi? Mimi nataka niende kule mambo yangu akanyooke, na shangaa shetani ananivuta. Hawa nikarudia njiani jamani, hivyo tu kweli kabisa, mtu anakufuatilia mpaka tone la mwisho. Suruali inanipasukia kwenye daladala daladala jamani. Singeniacha basi hata nikafika pale nikamwambia yule baba kitu ninachotaka kumwambia, alafu ndo ikapasuka ikafumuka. Vipi tena jamani? Jamani, haya mambo yapo jamani, yapo. Yaani mambo ya kulogana yapo ndugu yangu, nimeamini. Ama yule mjomba Hadija mchawi, maanake yule baba macho yake kama siyaelewi, kama mganga mganga hivi au mshirikina vile. Usikute kapasua suruali yangu kwa macho. Ha! Mjomba, sikiliza nikwambie, kifo cha mamangu kisisababishe wewe kuanza kuomba watu pesa na kuanza kuweka mfukoni. Haujafiwa sana ujue mjomba. Wacha kunitilia laana bana. Mjomba, mi mbona nakupatia kila kitu? Mbona unakuwa na tabia za ajabu mjomba? Yaani mjomba unashindwa kuvumilia dakika chache tu. Hasa mjomba, wewe hata nikikuweka kwenye biashara gani unaweza kufanya? Mjomba, yani wewe magumashi, kila kitu chako magumashi tu. Yaani unachokifanya, yani ukifanya zuri moja, 10 ni mabaya. Una tamaa mjomba wangu, punguza tamaa. Dunia ya tamaa sasa hivi itakupeleka pabaya. Nenda taratibu, polepole mjomba. Unachokitafuta kinaweza kikakudhuru. Usiwafosi watu wakupe eti michango kwa nguvu kwa sababu umefiwa na dada yako. Hapana, unaniaibisha kabisa yani.
Hadija, mimi sijaomba mtu pesa, wamenipa wenyewe. Mimi sijasema kwamba wanipe, lakini hata hivyo wewe unachangia michango mingi sana kwa watu. Sasa kwa nini tusichukue? Wanarudisha fadhila. Mwanangu, umeteseka sana. Samahani kama nimekukosea, lakini niliona ni vyema nikapokea. Itatusaidia hapa nyumbani kwenye sukari, majani, mikate mikate hivi. Isipungue.
Sijapenda mjomba, we uache tu kwa sababu sijapenda.